Sijasikia shangwe vizuri. Sijasikia shangwe vizuri. Shangwe na vigelegele wewe. Thank you, thank you, thank you. Watu wa online karibuni sana na tufungue pamoja kitabu cha Matendo ya Mitume. Kitabu ni cha Matendo ya Mitume, sura yake ni ya 7. Siku ya leo tunaangalia sura ya 7 na sura ya 8. Leo tutaangalia sura mbili kwa upesi upesi, na najua zitakuwa za baraka kwetu. Last Sunday tuliangalia sura ya 6 ama chapter number 6, na katika chapter number 6 tuliona watu wakichaguliwa na tukasikia qualifications ambazo walipewa pale ili waweze kuchaguliwa na wasaidie katika kupeana misaada. Lakini wakati ambapo mmoja wa wale ambao walichaguliwa anaitwa Stefano, Stefano alichaguliwa tu kama mzee wa kanisa, kama deacon. Lakini Stefano kwa sababu ya ile Holy Spirit ilikuwa imejaa ndani yake. Mnajua kwa chapter number 1 tulisikia ukijawa na Holy Spirit unapokea power. Na sasa huyu mzee ambaye anaitwa Stefano alikuwa amejaa power. Na hiyo power haigenyamaza ndani yake ati kwa sababu yeye ni mzee wa kupeana misaada tu. Alianza kuperform miracles, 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 miracles. Unakuja na mgonjwa, kabla upewe msaada, mgonjwa ameambiwa receive na amepona. Watu wakaanza wivu, wakaanza wivu. Tukimalizia chapter number 6 tulisikia kwamba walitengeneza timu ya kukuja kupeana uongo juu ya Stefano. Na wakapeana uongo aina mbili. Wakasema huyu Stefano amemtukana Musa. Amemtukana Musa. Na ya pili amemtukana Mungu wa mbinguni. Na kwa hivyo anahitaji ghadhabu ya kuuliwa. Na Biblia ilimalizia kusema kama Stefano ameangalia hawa watu kwa macho vizuri, alionekana the Holy Spirit inside him alikuwa alive. Bwana Yesu asifiwe. Katika chapter number 7 tunaona mambo mengine tofauti kidogo, although tuko tu pale pale. Stefano aliwahutubia wale ambao walikuwa wamemweka kwa kesi, kwa sababu already saa hii yako mbele ya kesi. Amewekwa hapa na amewekewa mashtaka ya kwamba amemtukana Mungu wa mbinguni na amemtukana Musa, na sasa ni lazima apewe punishment. Bwana Yesu atukuzwe. Kanisa la Bwana, Bwana Yesu asifiwe. Huyu Stefano alianza kuhutubia hiki kikundi. Ndipo kuhani mkuu akamuuliza Stefano, je, mashtaka haya ni ya kweli? Aliulizwa swali, mashtaka haya yote ambayo yameletwa mbele yetu ni ya kweli? Na Stefano akaanza kujitetea. Na kujitetea ambako alianza kujitetea, Stefano aliturudisha kuanzia Old Testament. Akaanza kuelezea mambo different na ile ameulizwa hapa. Ameulizwa, hii mashtaka yenye umeshtakiwa ni ya ukweli? Yeye alianza kuambia, baba yetu Abrahamu alitokewa na Mungu huko Haran, akaambiwa awache watu wao, awache mambo yao huko, na akahamishwa na Mungu, na akaambiwa mahali ambapo nitakupeleka huko, nitakubarikia huko. Huyu Abraham aliendelea kupewa baraka, akaambiwa uzao wako utakuwa a nation, taifa nzima. Lakini huyu Abraham aliendelea kuzeeka kama hana watoto. Bwana Yesu atukuzwe. Huyu mzee ama huyu deacon anajaribu kutufungua macho kwa njia different ili aonekane ni nani mkosaji, ni hawa ambao wanamstaki ama ni yeye aliyestakiwa. Mnanielewa sasa eh? Akaleta hadithi, akatuleta hadithi mrefu, na sasa sitaingia sana kwa hii hadithi yake, lakini nitaguzaguza kwa upesi. Lakini tukifika chapter number 8 hapo ndio tutasimama sana. Lakini hii chapter number 7 ilikuwa ya kujitetea na tutaiguzaguza kwa upesi. Katika Mungu kuongea na Abrahamu, Mungu alikuwa amemwahidi Abrahamu miaka ijayo Uzao wako wewe Abraham utaenda nchi ya ugeni ya Egypt ama Misri. Na Mungu alimwambia, ukisoma katika verse sasa wacha tuende tukiguzaguza zile verses ambazo zina uzito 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 tukisonga katika hiyo chapter number 7. Katika chapter number 6, chapter number 7 verse 6, hebu tuguze pale mbio alafu niwaelezee kile ambacho kinatokea hapa. Mungu akasema naye hivi, wazao wako watakuwa wageni kwenye nchi ambayo si yao, nao watafanywa watumwa na kuteswa kwa miaka 400. Mungu alikuwa amemwambia Abraham zamani. Sasa hii story Stefano anapeana hadithi ya Genesis chapter 12 chapter 13 huko. Hiyo ndio anaelezea. Anaambia hawa washtaki wake na wale wazee na mpaka kuhani mkuu Archbishop alikuwa pale. Wamemstaki na kumletea mpaka Archbishop pale. Na akajibu maswali haya ambayo tumesikia verse 1 ameulizwa swali na Archbishop. Sasa ni kujibu, anajibu. Anasema Mungu alikuwa amemwambia Abraham, watoto wako watawahi pelekwa mateka na watateswa kwa muda wa miaka ngapi? 400. Bwana Yesu atukuzwe. Na hapa inanileta alert tuangalie vitu ambazo zilikuwa zimeambiliwa na zimetajwa kwa muda wa miaka kadhaa. 400 imetajwa kwa Biblia kwa mambo mengi. 400. 400. Bwana Yesu atukuzwe. Na sitaguzia 400 sana, lakini tutaenda kwa 40. 40 tutaguzia sana. 400 iliguzwa wakati ambapo Mungu alimwambia Abraham ya kwamba watoto wako watateswa Misri kwa miaka 400. Lakini baada ya hiyo 400 nitawaokoa. Na pia ukiangalia katika wale ambao niliwaambia waliwatawala wa Israeli ambao walikuwa judges. Judges waliwatawala wa Israeli kwa muda wa miaka 400. 400 Waisraeli wakitawaliwa na jaji. Huyu jaji akiondoka jaji mwingine anashika. Mmeelewa sasa? Bado 400 ilitajwa mahali pengine wapi? Nisikie kama mlikuanga alert na kujua. Baada ya Old Testament kuisha ndio Yesu Kristo azaliwe, iliisha 400 years. Ndio tuingie kwa New Testament, Yesu Kristo azaliwe. Halo halo, na hatukuwa kwa hiyo ni kuguzia na kuguzia. Nawaambiaga nyinyi nataka mkuwe wasomi. Sasa tuguze kitu kingine cha muhimu sana ambaye ni namba 40. 40, 40, 40 huwa inatajwa sana kwa Bible. Na siku ya leo tutaona Stephen akitaja hii namba 40 na kuirudia 40 na kuirudia 40. Katika verse 20, Stephen anasema hivi, baada ya ile miaka 400 kuisha, Mungu aliruhusu Musa azaliwe. Na baada ya Musa kuzaliwa iliisha miezi 3 Musa akiwa kwa baba yake na mama yake. Miezi ngapi? 3 akiwa kwa baba yake na mama yake. Lakini after miezi 3 Musa alienda kufichwa kwa maji na msichana wa Farao akampokea. Alimpokea akiwa miezi 3. Bwana Yesu atukuzwe. Musa alienda sasa kuanza kuishi kwa Farao akiwa na miezi 3. Hiyo utaipata kwa verse 20. Hebu tuguze pale verse 20, tunakimbia kimbia mbio mbio. Leo nitawapeleka kama wasomi. Kwa verse 20, chapter number 7 verse 20 inasema hivi: wakati huo Musa alizaliwa, naye hakuwa mtoto wa kawaida. Akalelewa nyumbani kwa baba yake kwa muda wa miezi 3. Mumeelewa sasa? Musa alilelewa kwa baba yake miezi ngapi? 3. Huyu ni Stephen anapeana hii hadithi. Haya, sasa Musa ametoka kwao, ameanza kulelewa kwa Farao State House, na baada ya kulelewa State House, Musa alifikisha, hebu tuende verse 23, tukimbie mbio pale. Musa alipokuwa umri wa miaka 40 aliamua kuwatembelea ndugu zake wa Israeli. Sasa mumeelewa? Musa akiwa na miaka ngapi? 40. Musa akiwa na miaka 40 ndio alitoroka sasa, alitoka kwa Farao na akafikiria sasa atoke, kwa sababu amelelewa na wa Egyptians, hata anaongeaga Kiegyptian, amefunzwa mafunzo ya Kiegyptian, alienda shule ya Kiegypt.
Ya Kiegyptian, sijui ya Kimisri, ya Kimisri sasa. Haya. Musa akafikiria aende akaangalia Waisraeli kwenye wanaishiki kule wakitesa tesa wakiwekwa nyahunyu. Akasema acha niende, kwa sababu kabisa yeye anajijua yeye si Mwegyptian, hata kama anaongea kama yeye si Mmisri. Akatembea akienda, Bible inasema alikuta Mwisraeli na Mmisri wakipigana, na akaona vile wanapigana, huyu Mmisri ni kuumiza, anaumiza Mwisraeli na atamumaliza. Yeye Musa akagonga Mmisri vizuri, sijui mtu anagongangwa mahali pagani asiamke. Alimgonga tu kamoja vizuri na hakuamka. Na wakati Musa aliona kabisa amededisha mtu wa wenyewe, Musa alichimba kaburi haraka na akazika huyo Mmisri na kujificha. Bwana Yesu atukuzwe. Kesho yake Musa akakuta wengine tena wanapigana, wanabishana, Mwisraeli na Mmisri. Akakuja akasema, we, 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 nini, nini, nini? Akaambiwa na huyu Mmisri, unataka uniue vile uliua ule mwingine na ukazika na ulifikiria hatukujua. Bas sasa Musa akaona imekuwa hatari na akatoroka. Na saa hizo Musa ako na miaka ngapi? Mnanielewa eh? Musa ako na miaka 40. Akatoroka na akaenda kwa Waisraeli kabisa, na akachukuliwa na baba mkwe wake ambaye anaitwa Jethro, na akafanywa mchungaji wa kondoo na Jethro. Halo halo. Sasa Musa akakaa akichungia Jethro kondoo. Siku hizo hahitaji sana maneno ya ng'ombe, ni kondoo, kondoo, kondoo. Haya, kabla hatujaendelea na Musa, wacha niwaulize kulingana na wewe, ni forte gani forte unajua kwa Bible? Hapa ni kujifunza, huwa tunajifunza mpaka tuelewe Biblia. Ukiangalia katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo kuanzia chapter 5 hapo utakuta Mungu aliongea na mtu anaitwa Noah, Nuhu, akamwambia atengeneze ark, na ark ya Nuhu ilitengenezwa na 120 years. Nuhu akijengaga kila siku na akiambia watu mjihadhari, hapa tutaingia tujifiche. Watu wanamchekelea, wanasema huyu mzee alichizi. Miaka, mwaka wa kwanza, mwaka wa 100, mwaka wa 110, mwaka wa 120, akijengaga tu mpaka wakati ambapo mvua ilinyesha, Nuhu akajificha ndani ya hiyo ark ama safina, na mvua ikanyesha non-stop for 40 days and 40 nights. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mumenielewa, hiyo ni 40 ya ngapi tumeongea? Musa akajificha ndani ya ark for 40 days and oh, si Musa, Noah, sorry. Noah akawa ndani ya ark for 40 days and 40 nights, mvua ikiendelea kunyesha. Na wakati mvua ilikatika, mnajua hiyo hadithi, nitakuja kuongea siku nyingine vile waliweza kutoka ndani ya ark. Wakati ambapo katika kitabu cha Wafalme, huyu mtu ambaye anaitwa mtumishi wa Mungu Elijah. Elijah wakati aliona atauliwa na Jezebel, tulijifunza na nyinyi siku nyingine, alikimbia akachoka sana na akalala chini ya mti wa mwerezi na akasema, sasa Mungu joya, Mungu nichukue, nichukue, na akafunga macho, na alikuwa amechoka na alikuwa na njaa. Malaika akamgonga gonga akamwambia, amka ukule na ukunywe. Akafanya hivyo, akafikiria kumbe watu hawakufagi wakiwa tumbo bure. Akakula na akakunywa maji, na alipata mkate ati ulikuwa umeokwa ama umekuwa baked kwa makaa vizuri, na akakula, na hakuuliza hii mkate ilipikiwa wapi. Yeye alikula tu, na akarudi akalala na akajilaza na akafunga macho, akasema sasa Mungu nichukue. Akagongagongwa na malaika tena, akaambiwa inuka ule na unywe, kwa sababu safari ambayo utaenda ni mbali. Na Bible inasema wakati ambapo alikula na akakunywa hiyo maji, alikuta gundulia la maji. Bible inasema hakusikia njaa tena na hakuchoka tena. Alitembea for 40 days and 40 nights non-stop. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni 40 ya ngapi? Haya. Lakini sitaki tuguze 40 zote, lakini pia katika New Testament tunajua Yesu Kristo alifast Alifast. Wacha hii yetu tuna fasting 3 days, 5 days, unasikia umekwisha, umekwisha, umekwisha. Kuna kijana mmoja aliniambia, "Pastor, mimi nilifast 3 days. Ati kwenda kutembea hivi nilianguka nikajikuta nimefaint." Na ni kijana wa hii kanisa, sitaki niwaambie ni nani. Lakini ati alistukia amefaint na alikuwa amefast only 3 days, 3 days. Kuna mwingine aliniambia, "Mimi pastor, hata ukishinda ukitutangazia to fast, siwezi jaribu hiyo maneno hii." Yeye ni yeye, lakini Yesu Kristo ili atuonyeshe mfano mzuri, yeye alifast for 40 days non-stop na hakukula chochote. Na ile siku yenye alikuwa anafungua amalize kufunga 40 days, majaribu ikakuja. Sheitani akambeba akampeleka huko kumjaribu, na akaanza kumwambia, "Jirushe chini uone Mungu akituma malaika wakushikilie." Halo, halo, Bwana Yesu atukuzwe. Mnafurahia mafunzo ya leo? Najua leo nimewapeleka huku, nimewapeleka huku, lakini kuna mahali ambapo tunalenga. Msione kama tunapotea. 40 nyingine ni hii yenye turudi kwa huyu Stephen tuendelee kusikia anatuambia 40 gani. Katika verse 23 tumesikia Musa alikuwa na miaka 40. Hebu sasa turuke twende verse 30. Kimbia pale verse 30. Verse 30, verse 30, tuko pale. Basi baada ya miaka 40 kupita, malaika wa Mungu akamtokea Musa jangwani karibu na mlima Sinai, katika kichaka kilichokuwa kinawaka moto. Bwana Yesu atukuzwe. Huyu ni Stephen anapeana hii hadithi. Ati Musa alitoroka kwa Farao akiwa na miaka ngapi? 40. Akaenda akaishi na Jethro na Waisraeli wengine kwa miaka ingine ngapi? 40. Sasa Musa ako na miaka ngapi? Sasa Musa ako na miaka ngapi? Usikuwe na haraka na Mungu. Wakati mwingine sisi huwa tunakuwa na haraka na Mungu. Kwa nini Mungu nilifast 3 days na hukuleta answer? Kwa nini Mungu niliombea mzee wangu last year, the whole of last year hakubadilika? Kwa nini Mungu niliombea watoto wangu wiki 3 nikaomba nikaomba wabadilika waache bangi, sasa ndio wanaifuta zaidi. Usikuwe na haraka, kwa sababu hata Mungu wetu si wa haraka, wakati wake uko. Praise God. Kwa nini Mungu hakutumia Musa akiwa wa miaka 20? Sasa tunasikia Musa ametoka kwa Farao akiwa na miaka 40, ameenda amekaa kwa Jethro miaka ingine 40. Sasa ndio Mungu anamkuta huko akichunga, anatokea kwa kichaka kinawaka moto. Na Musa akaenda pale na akaambiwa atoe viatu, ni mahali patakatifu, na Mungu anataka kuanza kumtumia kuanzia hiyo siku. Na Mungu akaanza kumtuma, urudi kule kwa Farao. Sasa kazi imefika, ni wakati sasa wa kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Musa alianza hiyo kazi akiwa na miaka 40 ya kuwaokoa Waisraeli, na wakabishana sana kwa miezi kadhaa na Farao, na Farao hataki kuachilia Waisraeli, na Farao hataki kuachilia Waisraeli. Lakini Biblia inasema baada ya Waisraeli kuachiliwa na Farao, Musa alitembea na wao jangwani, huko desert. Wanasugushwa na Mungu, wakisugushwa wakisugushwa, kabla wafike Canaan, walikaa jangwani for 40 years. Miaka ngapi? Bwana Yesu atukuzwe. Miaka ngapi Waisraeli walikaa huko wakisugushwa hivi? 40 years. Kwa hivyo kama wanaendelea kusugushwa hivyo 40 years, huyu mzee, huyu pasta wao Musa, saa hii ako na miaka ngapi? Halo, halo. Sasa Musa ako na miaka ngapi? 120. Hiyo ni 40 ya ngapi tumefika sasa? Tumeangalia 40 kama gani na gani na gani. Na hiyo swali tutauliza next Sunday. Haya, 40 ya kwanza ya kuzaliwa, 40 ya pili ya kukaa kwa nani? Kwa Jethro, na 40 ya tatu ya kuwa jangwani wakizunguka na Waisraeli.
Na Waisraeli. Kuna 40 nyingi sana kwa Bible. Nikianza kuambia 40 hapa za Bible haziishi. Hebu kumbuka Waisraeli wakati ambapo walikataa kutawaliwa na judges. Wakaambia Mungu, hata sisi tunataka tukue na king wetu kama mataifa mengine. Mungu akakubali na akamtuma Samueli aende anoint Saul awe mfalme wa kwanza wa Israeli. Sauli alitawala Waisraeli kwa miaka 40. Halo halo. Sauli alitawala Waisraeli kwa miaka ngapi? 40. Alafu baada ya Sauli kutawala miaka 40, Daudi akaingia na yeye akatawala Waisraeli kwa miaka ngapi? 40. Na baada ya Daudi kumaliza 40 yake, Mungu akamuinua Solomon akatawala Waisraeli kwa miaka 40. Waisraeli walitawaliwa na wafalme hawa watatu wakiwa wameshikana vizuri kwa muda wa miaka 120. Kila mfalme 40, 40, 40. Bwana Yesu atukuzwe. Na baada ya Solomon kupeana mamlaka kwa huyu kijana yake ambaye anaitwa Rehoboam, taifa la Israeli likagawanyika. Rehoboam akaanza kutawala hawa na Jeroboam akaanza kutawala hawa. Sasa Waisraeli wakaanza kutawaliwa na wafalme wawili, lakini ni taifa la Israeli, lakini iko na king wangapi? Waisraeli, wa king wawili. Na ikaenda hivyo kwa muda tena wa miaka 400. 400 tena imerudi. Halo halo, 400 tena imerudi. Haya, sasa Bible, ukisoma Bible bila haraka utakuja kugundua mambo mengi sana, na ninatamaningi muwe wasomi wa Bible ili tuanze kushindana hapa. Tutakuwa tukileta mitihani hapa, tunashindana kama kanisa. Katika verse 37 huyu mtu ambaye anaitwa Stefano anaendelea kujitetea kwa hawa watu na akaanza kuambia Mungu alikuwa amesema atainua hebu tusome verse 37 tuone Mungu alikuwa amesema atainua nani. Verse 37. Huyu ndiye yule Musa aliyewaambia Waisraeli, Mungu atawainulia nabii kama mimi kutoka miongoni mwa ndugu zenyu wenyewe. Huyu ndiye yule Musa aliyekuwa katika kusanyiko huko jangwani, ambaye malaika alisema naye pamoja na baba zenu wenye mlima Sinai, naye akapokea maneno yaliyo hai ili atupatie. Huyo Musa wa zamani mwenye mumeanza kuniaccuse leo, hata kwanza hamkuwa mnamjua vizuri, ni mimi nimewaelezea hadithi yake vizuri. Ona tuthee tumwe tuikarite haha, mimi naona Stephen anajaribu kuambia ona tuthee tumwe tuikarite haha noko tutiroĩ hadithi ya Musa wega na nini ndamũtarĩria. Hao wazee wakati walisikia vile Stephen anaendelea na anawachoma choma na maneno, na hapa katika verse 37 ni kama amejitaja, mimi ndio yule mtu alikuwa ametabiriwa na Musa huko atakuja, na nyinyi ndio mnaanza kusema hapa nimetukana Musa. He, wazee walichomwa na maneno wakasema enough is enough. Ndokuga kiugo kĩngĩ mbere itũ, hautasema neno ingine. Na sasa hapo ndipo Stephen alianza kupigwa na mawe. Bwana Yesu atukuzwe. Kuanzia verse 30, 50, 54 utaona Stefano alipigwa, akapigwa na mawe, anapigwa na mawe, anapigwa na mawe, amepiga magoti hapo, lakini kila mtu na kimawe yake kwa, kila mtu na kimawe yake kwa. Stefano akapigwa, akapigwa, akapigwa. Na wakati ambapo walikuwa wanafanya haya yote, walikuwa wanataka kanisa litawanyike ili kanisa liweze kumalizwa. Na niliwaambia strategy ya shetani huwa anatengeneza kikosi, anakuja anachota watu watano pande hii, watu watano pande hii, watu watano pande hii, ili anaanza kuweka fitina. Unakuta kanisa watu hawaelewani, unakuta watu kanisa wamekuja wamepewa hadithi ya mzee wa kanisa, wanaambiwa ona turamukorire akina dash kina dash, na alikuwa anasema kaba kimama.
Sasa unakuta watu wote, hakuna mtu anaelewana na mwingine. Halo halo. Halo halo, kanisa tuko pamoja. Unakuta kanisa watu wameanza kusema, angekuwa kanisa ni kandashi ndikwenda. Huyu anaenda hivi, huyu anaenda hivi, huyu anaenda hivi. Alafu sasa shetani anarudi huko kwenye wewe umeenda, anakuletea gang, anakuletea team ya kukurecruit uanze kuvuta bangi. Sasa anajua huyo amemaliza, analeta mwingine pande hii, anakuonyesha kwa masheveve, huyo nimemaliza. Analeta mwingine pande hii, anaanza kukuambia sisi ukiona tunavaa smart hivi, tunaenda pale tunasimamisha maroli usiku, tunalipwa dakika 5, uko na mia zako 5. Wewe tindana wewe oheto kiuga nimeokolewa na Yesu. Nimeokolewa kitu gani? Sasa wewe na wewe una shetani anatumia strategy za kugawanyisha watu wa Mungu ili wakitawanyika hivyo aanze kugonga kamoja na hapo, kengine na hapo na kengine na hapo. Lakini wakati watu wa Mungu wanakaa wakiwa united hivi, shetani anakosa mahali pa kuingilia, na tena anaogopa kwa sababu mukimutharikira muri inyuothe, mkiweza amua kumpiga mkiwa wote pamoja, mumemumaliza. Sasa hataki mkae mkiwa in unity. Bwana Yesu atukuzwe. Na ndio maana unakuta tukianzisha fellowships, unakuta kuna mtu hataki kwenda fellowship. Na tulisema ushirika ulianzishwa na Roho Mtakatifu, na kama wewe hauna Roho Mtakatifu usikii kwenda ushirika, usikii, unaonanga ni waste of time. Hautaki kwenda kuomba pamoja na wengine. Halo halo. Na hiyo ni strategy ya shetani kumaliza ushirika, kumaliza watu wa Mungu. Unasikia mwingine shetani amekuletea kitu tu Sunday asubuhi, hiyo inakufanya usiende. Ulikuwa uende ushikane na wengine muombe na muitane mbinguni, mtoke kanisa mkiwa na nguvu, lakini hataki hivyo. Sasa Stefano alikuwa ni miongoni mwa wale ambao walikuwa ni pila kwa wakati huo wa kanisa, na shetani hataki hiyo kanisa iendelee, hataki zile miujiza ziendelee, hataki watu wa Mungu wabadilishwe. And that's why Stefano ameletewa mashtaka ya aina hii, na Stefano akapigwa, akapigwa, akapigwa. Hebu tusikie verse, tuanzie verse 57 ndio tumalize hiyo chapter number 7. Lakini wao wakapiga kelele kwa sauti kubwa, wakaziba masikio yao, wakamrukia kwa nia moja, wakamtupa nje ya mji, wakampiga kwa mawe, nao mashahidi wakaweka mavazi. Sasa sikia vizuri, hapa kuna mtu tutaanza kuangalia hadithi yake kuanzia dakika hii. Nao mashahidi wakaweka mavazi yao miguuni mwa kijana mmoja ambaye jina lake anaitwa Sauli. Wakapiga Stefano na wakamtoa nguo. Zile nguo walitoa Stefano hawakuenda nazo, walienda. Kuna kijana mmoja alikuwa amesimama pale, kumbe yeye ndiye alikuwa kiongozi wa hiyo timu ya kumpiga Stefano. Walienda wakaweka hizo mavazi za Stefano kwa miguu ya huyo kijana, na huyu kijana Biblia imetuambia anaitwa Sauli. Ati kijana anaitwa nani? Tuseme wote kwa pamoja, kijana anaitwa nani? Sauli. Huyu kijana anaitwa Sauli. Tutaanza kuangalia hadithi yake kuanzia sasa na kuendelea. Jumapili ijayo tutakuja kumuona huyu kijana akipambana na Mungu kabisa, lakini leo hatutazingatia sana kwake. Turudi hapa katika chapter number 8. Katika chapter number 8 tusikie kuanzia verse 1. Naye Sauli alikuwepo pale akiridhia kuuawa kwa Stefano. Alikuwa pale akiridhia, kuridhia ni kusema alifurahia, alikubaliana na huyo jamaa auliwe, kwa sababu yeye alikuwa kiongozi wa hiyo timu. Na huyu Sauli, tukiendelea na hiki kitabu cha Matendo ya Mitume, tutashangaa kuona huyu Sauli akiwa aposto mkubwa sana, anazunguka dunia mzima akihubiri neno, lakini saa hii yeye ndio anaongoza kuua watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu atukuzwe. Hapa kuna mazishi ambayo sasa kwa sababu Stefano ameuliwa, sasa nataka tuone mazishi ya Stefano na tukumbuke yale mazishi ambayo tuliona Jumapili mbili zilizopita ya mtu ambaye alikuwa anaitwa Anania na mke wake Safira. Kuna tofauti ya mazishi ya siku ya leo na mazishi yale tuliangalia wiki mbili zilizopita. Kwa sababu gani? Hebu tuende verse 2. Siku ile kukatukia mateso makuu dhidi ya kanisa huko Yerusalemu. Waumini wote isipokuwa mitume wakatawanyika, watu wakatawanyika. Mitume tu ndio walibaki wameshikana, hawa mapastors walibaki wameshikana, lakini washirika wote, kila mtu alitoroka njia yake, mpaka mtu unahama kwako, kwa sababu sasa huyu jamaa anaitwa Sauli amekuwa baya, wameanza kutoa watu kwa manyumba usiku. Unagongewa mlango, unaulizwa wewe ni mshirika wa CFF? Ukaa kuja hapa, unakatwa tu shingo ukisema oi oi Jehova, oi Jehova, unakatwa tu. Haya, hebu tuendelee kusikia hii maneno hii, na hii kitabu imekuwa tamu namna gani? Verse 2. Watu wacha Mungu, sikia sasa, ni akina nani sasa hawa? Bwana Yesu atukuzwe. Ni akina nani hawa ambao wanaonekana hapa? Watu wacha Mungu wakamuzika Stefano na kumuomboleza sana. Mazishi ya Stefano iliongozwa na watakatifu, watu ambao ni Wakristo. Although hata mazishi ya Anania alizikwa na ushers wa kanisa na vijana wa kanisa peke yao, lakini hakukwenda pastor. Mazishi ya Anania pastor hakuenda, alikaa tu kanisani. Lakini mazishi ya Stefano, kila Wakristo wote walifunga shughuli zao wakahudhuria mazishi ya Stefano. Na watakatifu ambao waliongoza ibada ni wale watakatifu ambao waliongoza kumuzika Stefano. Bwana Yesu atukuzwe. And that's why Mkristo mwenzetu akifa, ili tuonyeshe alikuwa Mkristo kabisa, sisi tunamuongozea mazishi yake na tunamuzika. Now, hey, hapa kumeanza kuharibika. Verse 3. Lakini kwa habari ya Sauli, sasa mnasikia yule jamaa ameendelea kutajwa, eh? Kwa habari ya Sauli, alikuwa anaharibu kanisa, akiingia nyumba kwa nyumba, akiwaburuta wanawake na waume na kuwatupa gerezani, mpaka amepata nguvu mpaka kwa serikali. Sikia, anaweza, ako na uwezo wa kukutoa kwako na kukuweka pale kwa sere, na yeye si askari. Bwana Yesu atukuzwe. Na OCS akatai, unakuja umefurutwa, unarushwa huko, anasema ndathi kũgĩra tũngĩ na anene. Huyu Sauli akawa ako na nguvu sana mpaka kwa serikali. Serikali inamruhusu aweke watu mpaka kwa gereza za serikali, na anawaweka na hastuki, ako tu sawa. Ili tuweze kumaliza hicho kitabu kwa upesi upesi sasa. Nataka tukimbie kimbie tu, turukeruke nikuonyeshe mambo mengine. Kuna mtu mwingine ameanza kutajwa kwa verse 4 ambaye anaitwa Filipo. Filipo alikuwa ni pasta, lakini hakuwa pasta ako na cheo kubwa. Akaingia akaanza kuhubiri katika verse 4, chapter 8 verse 4. Na wakati Filipo alianza kuhubiri, akihubiri, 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 akaanza kuombea watu na kuperform miracles. Huyu Filipo alikuwa amejaa Holy Spirit. Lakini kuna mambo ambayo tutaona ilikuwa na question mark kidogo, na huwa ina happen hata wa leo. Huyu Filipo wakati alianza kuhubiri injili katika Samaria, kuna jamaa moja alikuwa karumanzira wa zamani, karumanzira wa ajabu. Kuna huyu karumanzira ambaye anaitwa Simeoni. Anaitwa nani? Simeoni, kuanzia verse 8, verse 9. Simeoni karumanzira akasikiliza Filipo akihubiri, Akasikiliza, akasikiliza, akaanza kusema na huyu jamaa ako na point. Karumanzira akaanza kukaribia na kusikiliza Filipo, na Karumanzira alijikuta akisema, oi Mungu nisamehe, oi, akalia na akakuja. Wakati altar call iliitwa, akakuja hapa mbele akapiga magoti na akaombewa na Filipo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu uliza mwingine, wewe uko na powers ya kuombea Karumanzira na abadilike? Tamuurie we no uhoere murogi? Hebu muulize vizuri, mwangalie kwa macho. We no uhoere murogi kana murogi no akũgũithie thĩ? Imagine huyu Filipo alienda akaombea mchawi, akamwambia rudia maneno haya nyuma yangu, sema Bwana Yesu, mimi ni mtenda dhambi. Na huyu Karumanzira akasikia na akaokolewa. Tupigie Yesu makofi. Karumanzira aliokolewa. Karumanzira ameokoka. Haya, sasa huyu Karumanzira, hebu tuendelee kuona huyu Karumanzira akaendelea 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 akaendelea, anaangalia Filipo, vile Filipo anaombea watu wanapona, vile Filipo anaombea watu wanapona. Sitawasomea hadithi yote, lakini hebu tuende verse 14. Baada ya Karumanzira kuokoka, sasa tusikie kuna mambo mengine ilitendeka pale. Philip alikuwa akiombea watu lakini hawakuwa wamereceive Holy Spirit, lakini amewaombea, amewabatiza na wako sawa. Wacha tusikie, akahitaji backup, na backup ambayo ilikuja na akina Petro. Basi mitume walikuwa Yerusalemu, waliposikia kuwa Samaria wamepokea neno la Mungu, wakatuma Petro na Yohana waende huko. Nao walipofika wakawaombea ili wampokee Roho Mtakatifu, na kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwa bado hakuwashukia hata mmoja. Wale watu wote walikuwa wameombewa na Philip hawakuwa wamereceive Holy Spirit, lakini wakati Peter walipokuja na John waliwaombea na wakapokea Holy Spirit. Bwana Yesu atukuzwe. Kuna watu ambao wanaweza ombewa, wanaweza batizwa na wakose kupokea Holy Spirit, lakini wakati mitume wengine wameingia, wakiwawekea mikono wana receive the Holy Spirit. Na hivi ndivyo akina Petro walifanya. Ndipo Petro na Yohana wakaweka mikono juu ya wale waliobatizwa, nao wakapokea Roho Mtakatifu. Sasa sikia Karumanzira ako kwa hii kanisa sasa, ni mzee wa kanisa hili. Sasa amekaa pale anaangalia. Hebu tusikie verse 18. Simeoni alipoona kuwa watu wanapokea Roho Mtakatifu mitume wanapowekea mikono juu yao, akataka kuwapa fedha, akasema, nipeni na mimi uwezo huu, ili kila mtu ninayemwekea mikono yangu juu yake apate kupokea Roho Mtakatifu. Haya, Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Karumanzira. Ati aliketi pale akaangalia akasema, hata wakati nilipokuwa mshawi sikuanga na powers kama hizi. He. Akaanza ati aliita akina Petro na Yohana akawaambia, hiyo kitu inauzwa pesa ngapi? Hiyo powers inauzwa pesa ngapi? Mimi ninataka nikiekelea mtu tu mikono hivi nikimwambia receive, ana receive. Sasa mniambie pesa niko naye. Unajua ile kazi yangu ya ushawi ilikuwa imeniletea pesa mingi sana. Lakini Petro alikasirika. Verse 20. Petro akamjibu, fedha yako na iangamie pamoja na wewe. Oh yeah. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Holy Spirit hauzwi. Hebu ambia mwingine, Holy Spirit hauzwi. Ndendagio ni wewe kujitakaza na kumpokea, anakuingia na kujaa. Na wewe unakuwa na that power, unaanza kuperform miracles. Na hiyo hadithi utaenda ujisomee kwa polepole peke yako. Uone huyu alirudi akaomba msamaha na akina Petro akamuombea na akasamehewa, na hata yeye pia akajazwa na Holy Spirit. Bwana Yesu atukuzwe. Akajazwa free of charge. Free of charge. Raundi hii hakulipishwa.
Lakini ukienda kwa verse, kuanzia verse 26 utakuta Filipo alikuwa akienda akasikia Mwafrika, halo halo, kulikuwa na Mwafrika kule, alikuwa ametoka Ethiopia, alikuwa ati anasoma Bible ya Old Testament ya Isaya, na alikuwa anaisoma na sauti kubwa, amekaa pale mtoni, ati kando ya mtoni, na ameweka gari yake pale ya farasi, na amekaa pale ati anasoma Old Testament na anasoma na nguvu, anasoma kitabu cha Isaia. Na Petro akasikiliza akasema, haya, na huyo mtu ni Bible anasoma. Lakini cha ajabu ninataka nikuambie, hii ni bibiliko na sijui ilikuwa ya aina gani na ilikuwa ya kazi gani. Bwana Yesu atukuzwe. Huyu Muethiopia Bible inasema alikuwa mnajua ile kitu tunafanyianga rategwa, dume ya ng'ombe, dume ya kondoo na kitu kinaitwa badizo. Mnajua badizo? Halo halo. Badizo ni ya inaitwa kwa Kiingereza inaitangwa, tulikuwa tunasomaga shule, castration. Inaitwa castration. Huyu Muethiopia alikuwa miongoni mwa wale ambao walikuwa wanafanyiwa castration, alafu wakaange na queen. Halo halo. Although watu wengine wanasemaga watu wenye wamefanyiwa castration hakuna kuingia mbinguni, lakini huyu ni mmoja wa wale wataingia mbinguni. Kwa sababu gani? Bwana Yesu asifiwe. Wakati alikuwa anasoma kitabu cha Isaia na anasoma na sauti, Filipo akamsikiliza. Filipo akamkaribia akamwambia, unaelewa ni nini unasoma? Akasema, labda unielezee, mimi nasoma tu. Nimeichukua tu nisome for the sake, nipitishe masaa, nipumzike pumzike hapa, jua itulie tulie, niendelee na safari. Na Filipo akamwelezea, na huyu mtu akaambia Filipo, ninaweza fanya nini? Akaambiwa, ema ya mai. Waliingia mtoni na Philip. Hata hakukuwa na kanisa ya kupiga makofi na kuimba wimbo na pambio ya mtoni. Philip akambatiza huyu Mwethiopia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mbinguni ni yetu sisi wote. Ambia mwingine, mbinguni ni yetu sisi wote. Mbinguni ni yetu sisi wote. Na wale watu ambao huwa wanaringa wanaona kama mbinguni ni yao, tunawaambia waende wafunge na wafiche kifunguo, tuone kana tutikaingira, si ndio? Mbinguni ni yetu sisi wote. Ndumwire, mbinguni ni yetu sisi wote. Ndinona tawamwira. Sasa huyu Philip akamwambia, ona kana wewe mhakure kuja hapa. Akamweka kwa maji, akambatiza katika jina la Yesu Kristo. Na unajua katika New Testament kuna mambo mengi nitakuja kuwafunza about ubatizo. Nitakuja kuwafunza about ubatizo na tuende mtoni tubatize watu. Lakini hapa kuna kitu ambacho ninataka muelewe. Filipo akambatiza katika jina la Yesu Kristo, na ati wakati huyu mtu anachomoka kwa maji hivi, the Holy Spirit, huyu Holy Spirit wetu ni wa ajabu sana. Holy Spirit alikuja akanyakua Philip. Philip alikuja akahurio na Holy Spirit hurururu, na akaenda akatumwa town nyingine. Sasa uko hapa Bantu na uko pale mtoni unabatiza mtu. Ukimaliza tu, si mission yako imeisha ya kubatiza huyo mtu. Mungu alikuwa ameleta Philip hapo ili huyu Muethiopia asiende jehanamu. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akamfanya Philip kumaliza kumbatiza huyu mtu, Holy Spirit akamchukua Philip na akaenda na yeye akampeleka Kitale, akamwangusha huko, na Philip akaendelea na injili. Praise God. Hata sisi hapa siku moja tutaona Holy Spirit akibeba mtu na akienda na yeye. Do you know nani anasikia anataka Holy Spirit aende na yeye? Ni ndiraigua maundu ma heaven, heaven, heaven. Sitaki maneno ya dunia hii. Halo, halo. Philip akabebwa na Holy Spirit na akaendwa na yeye. Tumemaliza chapter number 8. Next Sunday tutakuja kuendelea kuona huyu Sauli kwa chapter number 9, lakini wacha nikumalizie verse 39 ya chapter 8. Nao walipopanda kutoka kwenye maji, Ghafla Roho Mtakatifu akamchukua Filipo, naye towashi hakumwona tena, lakini akaenda zake akifurahi kwa sababu ameokolewa na anangoja heaven. Bwana Yesu asifiwe. Huyu towashi alienda akifurahi akifurahi. Filipo akajikuta yuko Azoto. Unasikia Holy Spirit alibeba Filipo. Filipo alijikuta huko, hakuona akitembea hivi na hakuenda na gari. Bwana Yesu atukuzwe. Alijikuta town ya Azoto, akasafiri akihubiri Injili katika miji yote mpaka alipofika Kaisaria. Mimi natamani huyo Holy Spirit ambaye ako na uwezo wa kunyakua mtu na kumpeleka nchi nyingine, abebe Philip, abebe wewe, abebe mimi, ili atuondoe mahali ambapo kuna hatari, ili atupeleke mahali ambapo mission yetu iko. Mission ya Philip ilikuwa Azoto na anafaa aende pale. Ameshamaliza kazi ya kumwokoa huyu mtu ambaye ni toashi Muethiopia, akaenda kuokoa wengine mahali pengine. Naomba sasa tusimame. Simama kwa miguu yako unapojiuliza maswali haya. Mimi niko na powers za kuweza kuokoa Karumanzira. Tumesikia huyu Philip hakukuwa pasta mkubwa, lakini ukisikia Holy Spirit mwenye ako ndani yake anafanya mambo makubwa sana. Natamani hata mimi sijafika kiwango cha kina Bishop Charles na Archbishop Harrison Ng'ang'a, lakini Holy Spirit ambaye niko naye anaweza nitumia kufanya maajabu makubwa katika jina la Yesu. Wewe ni mshirika wa kawaida, lakini Holy Spirit ambaye yuko na wewe anaweza kukutumia kufanya maajabu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe. Nataka uchukue tu nafasi ya dakika moja. Nena na Mungu wako, nikupe ruhusa tu. Nena na Mungu wako, mwambie Bwana, nakuhitaji Bwana. Wewe ambaye huwa hutaki mtu yeyote apotee, kama uko na uwezo wa kumwokoa huyu toashi Mwethiopia ambaye alidharauliwa, hata wengine wakasema hawezi ona mbinguni, na ukamtumia Filipo, Filipo atoke huko akuje amuokoe, na akimaliza kumuokoa aende mpaka mbali kupitia kwa Roho Mtakatifu. Wewe Mungu usikubali watu wa kijiji chetu, watu wa mji wetu, watu wa majirani wangu wapotee. Baba nitumie, Baba nitumie. Despite ya kwamba wanaweza dharauliwa na ulimwengu, wanaweza onekana ni kama hawana maana, lakini Mungu nitumie kuwaokoa katika jina la Yesu. Baba nitumie kuwaokoa katika jina la Yesu Kristo. Wewe ambaye ulimtumia Filipo, shuka utumie watu wako mchana wa leo. Shuka utumie watu wako mchana wa leo. Roho Mtakatifu na kualika katika kikao hiki, utumie watu wako katika jina la Yesu. Holy Spirit of God, Holy Spirit of God, Holy Spirit of God, wewe ambaye ulimtumia Filipo, shuka utumie watu wa Mungu. Wewe uliyemtumia Filipo, shuka utumie hawa Wakristo, hawa wapendwa, hata wale ambao wanatutazama online, na waombea mchana wa leo watumiwe. Roho wa Mungu awatumie katika jina la Yesu Kristo. Roho wa Mungu watumie katika jina la Yesu Kristo. Hey, Roho Mtakatifu shuka. Ni wakati wa Roho wa Mungu kutumia watu wake, kuwatumia kwa njia ya ajabu, kuwatumia kwa njia ya ajabu. Reka maganda ma, reka maganda ma, reka maganda maporia, reka maganda mazia, reka maganda maboshi, reka maganda ma. Roho wa Mungu watumie, watumie watu wako, watumie watu wako, badilisha hali za watu wako, waokoe wale ambao waliandikiwa mbinguni ni kwao, waliandikiwa mbinguni ni kwao, licha ya kwamba shetani amewatesa, licha ya kwamba shetani amewanyang'anya viungo, licha ya kwamba shetani amewanyang'anya amani, mbinguni ni kwao, mbinguni ni kwao. Roho wa Mungu anawaita siku ya leo, Roho wa Mungu anawatumia siku ya leo.
Kinda raba bozika ramahande rimazeria. Kinda raba bozika ramahande rimazeria. Kinda raba bozika ramahande rimaporia. Jehova, Jehova ramahando. Jehova ramahando rimazia. Tunakuita mchana wa leo, watumie watu wako, watumie watu wako. Shuka sasa, Mariko bosheteria, Mariko bosheteria rimazia. Watumie watu wako, wainue viwango vipya, wainue viwango vipya kwa utukufu wa jina la Mungu wetu. Nao wale ambao wamewanyanyasa watu wa Mungu na kuwafungia mbingu, tunaona mbingu inafunguka, jinsi ambavyo mbingu ya Stefano ilifunguka, mbingu ya watu wa Mungu inakuwa wazi. Mbingu zote zilizokuwa zimefungika zinaanza kuwa wazi. Mbingu ya huyu toashi imekuwa wazi, mbingu yako imekuwa wazi, mbingu ya Stefano imekuwa wazi, in the mighty name of Jesus Christ. Asante Bwana kwa sababu umesikia. Asante Bwana kwa sababu umejibu, katika jina la Yesu Kristo. Uko katika mkutano wa siku ya leo na unataka niombe pamoja na wewe ili Mungu akutumie. Inua mikono yako nikuombee, na maisha yako hayatabaki jinsi yalivyo tena, in the mighty name of Jesus. Baba, tazama mikono iliyoinuliwa mbele za uso wako. Oh, shuka kwao watumie kuanzia sasa. Shuka kwao ubadilishe hali, shuka kwao ubadilishe wimbo, shuka kwao ubadilishe hadithi, in the mighty name of Jesus Christ. Wewe uliyemtumia Stefano, wewe uliyemtumia Filipo, wewe uliyebadilisha maisha ya huyu toashi Mwethiopia, badilisha maisha ya watu kuanzia sasa. Asante Bwana kwa sababu umetenda. In the mighty name of Jesus Christ we pray. Amen. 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 Tupigie Yesu makofi mazuri. Na tusikae chini, tusikae chini. Naomba tuweze kutoa sadaka zetu. Toa sadaka yako mahali popote ilipo tuiombee. Toa sadaka yako mahali popote ilipo tuiombee. Tuitakazishe mbele za Bwana, tukitangaza ukuu wa Mungu unashuka kwa njia ya ajabu katika jina la Yesu. Biashara yako itainuliwa, mambo yako yatabadilika katika jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Kupitia kwa hizi dhabihu ambazo tunatoa siku ya leo, biashara zetu zitanawiri, kazi za mikono yetu zitanawiri. Mahali popote ambapo huwa unafanya kazi, Mungu atakupeleka viwango vipya kwa utukufu wa jina lake. Tuombe kwa sababu ya sadaka. Baba wetu wa mbinguni, tumekuja na dhabihu zetu kwa madhabahu haya. Wengine wanataka kuzitoa online, wengine wanataka kuzituma kwa njia ya simu, wengine wameshika kwa mikono yao. Naomba ya kwamba Bwana, kupitia kwa dhabihu hizi, laana iondoke, kila aina ya madhabahu ya giza ivunjwe vunjwe katika jina la Yesu. Kila aina ya uchawi ambao umesumbua watu wa Mungu uanguke na uishe nguvu in the mighty name of Jesus Christ. Baba, wainue viwango vipya, takaza dhabihu hizi kwa utukufu wa jina lako. Tunapokutolea Baba, zipokee na sisi utumiminie baraka. Jinani mwake Kristo Bwana tumeomba, amen, amen, amen. Tuanze kutoa sadaka zetu, na wale ambao wanataka kutoa kwa njia ya simu mnaweza tumia nambari hizi 0740 0740 80 93 11, 0740 80 93 11, 0740 80 93 11, 0740 80 93 11, 0740 80 93 11. Thank you, God bless you. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Nataka nimpatie kiongozi wa ibada atumalizie, na itakuwa sawa. Watu wa online, thank you, God bless you. Kwaherini hadi wakati mwingine. Najua mmekuwa watu wa baraka kwetu. Tukimalizia, naomba wale